Naitwa Asha Muzamil Jamal Nchula, niko mwaka wa 5 Sumy State University, nasoma, nafanya medicine. Ni mmoja kati ya wahanga waliotokana na hii vita kati ya Ukraine na Russia. Ningependa kutoa shukrani kwa serikali na kwa kila mmoja wetu na kwa wazazi na wanafunzi pia kwa kuweza kushirikiana kuanzia mwanzo tangu tulivyotoka Ukraine mpaka hapa tulipofika. Leo kulikuwa na kikao ambacho Global pamoja na timu yao waliweza kuicoordinate na tumeweza kupata fursa mbalimbali ikiwemo za serikali pia, alikuwepo representative wa Wizara ya Elimu. Tumepata ile cooperation yao ambayo wametupatia chances, tumepata chances kutokana na balozi mbalimbali. So ningependa kutoa shukrani kwa balozi zote zilizoshirikiana nasi pamoja za Sweden, Poland na Ujerumani pamoja na Hungary kwa kuweza kututoa kutoka Ukraine mpaka hapa, na wanafunzi wote tuko salama. Kuna opportunities mbalimbali zimepatikana za wanafunzi kusoma sehemu mbalimbali ambazo ziko individually, of course. Kila mwanafunzi akitaka anaweza akafanya, na pia nchini Tanzania opportunities zinapatikana kwa mwanafunzi yoyote ambaye anaweza yuko tayari. Processes zipo na zikifuatiliwa mwanafunzi anaweza kaendelea. Kwa hiyo tumeona opportunities nyingi za kuendelea na masomo mbalimbali. Pia ningependa kutoa pole kwa wazazi na wanafunzi, sisi wote ni kitu tulichopitia ni kigumu sana. Healing process itakuwa ni ndefu kwa wengine na zinategemeana, wengine wataheal kwa haraka, wengine wataheal kwa muda mrefu. Hivyo napenda kutoa pole na shukrani kwa wazazi wote.